Yaani sika nusu sika robo kidogo. Naitwa Kidogo Zezilo, mtoto wa Mama Stamili kidogo, kutoka Sharifu Shamba Ilala kidogo. Ukiniita kubwa la wambea hapa kidogo, ama mvulana wa kiume nakupa hapa tena kidogo. E bwana, tuko live kidogo.
Mtazamaji wa Ajira Zetu TV, nimetembelea maeneo ya Ilala. Nimeenda kukutana na msanii wa maigizo. Wengi tunamjua kwa jina la Kidogo kutokana na msemo wake ule kidogo kidogo, yani kila akiongea anapenda kusema kidogo. Sasa tutakwenda kupiga naye story atuelekeze jinsi changamoto za maisha zilivyo, sanaa ilivyo. Unajua watu wengi sana wanatamani sanaa lakini hawajui jinsi sanaa ilivyo. Sasa tumsikilize na wewe upate kujifunza, ili yule mwenye kutamani kuwa mwigizaji au kuwa mwanasanaa apate kitu cha kupata, yani apate kitu cha kujifunza kitakachomuendeleza katika maisha yake. Habari yako?
Ah, safi kwema.
Kwema kidogo.
Naam.
Wengi wamekuzoea kwa Kidogo, wanakufahamu kwa hilo jina. Sasa jina lako halisi ni nani?
Mimi naitwa William Lukui.
William. Sasa hivi lile jina la Kidogo lile limetokana na nini?
Ah, si swali zito sana ya, kwa sababu kwa mara ya kwanza mimi nilikuwa siitwi jina hilo. Kuna jina ambalo nilikuwa nalitumia, lakini baada ya kuingia katika Vituko Show ndipo nilipokutana na hilo jina. Kwa hiyo hata aliyenipa mimi pia simjui. Lakini mimi nilikuwa najiita kama Special kwa sababu kwa mama yangu mimi ndio mtoto wa kiume wa peke yake. Kwa hiyo nikawa najiita Special, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda ndo jina la Kidogo likakua likakua likakua. Ndo mpaka saizi mpaka wanangu wananiita Kidogo. Sasa nitafanyaje?
Sasa vile katika maigizaji yako, maigizo yako ulikuwa ukiongea sana unapenda kutumia neno kidogo kama ilivyo kwa wasanii wengine wana maneno yao ya kutumia. Kwa nini ukalichagua neno kidogo?
Nilichagua kwa sababu shida mgunduzi. Shida mgunduzi, na mimi si muigizaji tu, mimi ni msanii.
Kiujumla ni msanii.
Ehe, mimi ni msanii sio muigizaji, kwa sababu kuna utofauti kati ya muigizaji na msanii. Kwa hiyo mimi ni msanii, kwa hiyo lazima niwe mbunifu. Kwa hiyo usipokuwa mbunifu basi.
Mbona unaniambia msanii wewe unaweza ukaimba, ukachora, ukafanya kila kitu?
Mimi of course naimba, lakini kuimba sio sana, niliachana napo tu kwa sababu muda uniruhusu, ila kwamba mimi katika sanaa nimebobea pia katika, ukiacha uigizaji pia ni kameramani, nikiwa namaanisha DOP, pia ni director, pia ni mwandishi na ni editor vile vile. Umeona? Ehe, kwa hiyo ni vitu ambavyo ninavyovifanya kwa wakati ambao unaniruhusu nifanye.
Sasa unaweza kumwambia mtazamaji safari yako ya sanaa kiufupi ilikuwaje mpaka unaanza mpaka kufikia hapo ulipo?
Sanaa yangu mimi ilianza mwaka 1998 nikiwa shule ya msingi Boma, na aliyesababisha mpaka mimi kuingia na kuipenda sana sanaa ilikuwa ni mwalimu wangu fulani anaitwa Mwalimu Nyika, kwa sababu mimi shuleni yani nilikuwa sio mtu wa kupenda sana kusoma, lakini shuleni mimi nilikuwa ni mtu yani kama ni mchekeshaji. Kipindi kile tulikuwa tutumie comedian, tulikuwa nasemaga da yule chale chale sana, nimeona. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachekesha mpaka mwalimu. Mwalimu anafundisha yuko serious, lakini mimi namchekesha mwalimu na anacheka. Lakini mwalimu Nyika akaona da huyu jamaa mimi atanifaa. Kwa hiyo mwaka 98 akanichukua tukaenda, kulikuwa miaka ile shuleni kulikuwa na miaka ile ilikuwa ni kuna mashindano kila mwaka pale chuo kikuu Kwame Nkrumah. Kwa hiyo mimi alinichukua kwa mwaka 98 na 99. Nikaenda pale na ni kweli nikaperform. Wengi waliniona lakini hawakuweza kunisaidia chochote, lakini mwalimu Nyika hakuchoka kunipambania. Kwa alinipambania tena, na ndio mwalimu huyo huyo ambaye ni mwalimu wake na Mrisho Mpoto. Kwa hiyo mimi na yule mwalimu wetu ni huyo ni mmoja. Kwa hiyo baada ya kumaliza darasa la saba pale aliniacha mimi. Kwa hiyo alivyoniacha mimi mwalimu sasa akabidi ile nafasi niikave mimi pale mwaka 98. Kwa hiyo 99 ikawa hivyo hivyo. Basi nilivyomaliza shule ya msingi pale pia nikawa natamani sana kuanza kufanya kazi hizi. Sasa changamoto kubwa nilivyoipata, nilikuja shuleni, nilikuwa nasoma shule ya sekondari, lakini pale shuleni kulikuwa na msanii mwingine ambaye sasa hivi ni maarufu, si mwingine ni Tin White. Kwa hiyo tulikutana shuleni, mimi niko form 1, yeye yuko form 2. Kwa hiyo nikaa namuona, natamani kipindi kile yuko bendi sana na Masanja pamoja na Doki. Kuna nyimbo fulani hivi za dini za msanii gani sijui yule walikuwa wamefanya. Na pia nikawa namuona kwenye TV. Na mimi nikawa natamani sana kuwa kama yeye. Kwa hiyo Nilichokuwa nimekifanya mimi basi nikaa nikifika sehemu nikikuta mabango tunahitaji wasanii, basi na mimi naenda
Kwa na wewe ni msanii.
nanunua fomu pale, lakini ukienda kesho yake watu wamekimbia. Kwa hiyo walikula sana hela zangu na Mungu atawabariki waliokula hela zangu. Kwa hiyo baadaye nikaendelea kufanya, basi ikafika mwaka fulani nikaanza kuimba pia. Nikaimba nikaacha. Nikawa nacheza mpira nikaacha. Nikarudi kuigiza nikaacha, nikaimba nikaacha, nikacheza mpira tena nikaacha. Baadaye ilipofika mwaka 2009, 2008 niliajiliwa SBC. Kuna kampuni moja ya Vingunguti pale ya kutengeneza soda. Kwa hiyo nikawa pale kweli, lakini nikawa na ndoto sana za kuigiza. Nikaanza kujifunza hata kuedit pale. Lakini haikuwa riziki sana, lakini pale tu Kipawa ikabomolewa. Kipindi hicho nikawa nakaa Kipawa pale uwanja wa ndege. Kwa hiyo nikahamia sehemu moja hivi wanaita Kitunda. Kitunda nikawa na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Mlisho Juma. Kwa hiyo akanifuata, mwanangu, tuanzishe kikundi chetu cha maigizo hivi na hivi, nikamwambia poa. Kweli nikafanya hivyo, lakini baadaye wakaja watu hamna lolote pale, yule jamaa kwa sababu pale alikuwa ananitaga Mchina Kitunda. Hamna, yule bwana ametafuta lile kundi atembee na dada zetu. Kwa hiyo kila mtu akawa anaongea yake, ili nigia kuwapatia wanawake, anatapeli wenzie sijui ni na nini. Huku watu walishafanyaga huku, akina Nunduma walishafanyaga, akina Kwanza walifanya, yeye nani? Basi ikaenda mpaka ilipofika mwaka 2011 mwezi wa kwanza, mimi nilibahatika kufanya filamu yangu ya kwanza ambayo ilienda kwa jina la Special. Nilifanya na Magari pamoja na Mama Kawele. Nilifanya part 1, nilipoipeleka whatever pale wakaniambia kwamba bwana tunataka part 1 na part 2. Kwa hiyo wakati huo uwezo na wasanii tushasambaratika. Kwa hiyo nikawa sina uwezo tena kuwarudisha tena kambini, ikabidi ni ile hasara. Basi kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Daniel Mwangoka, nakaa naye mtaa anakaa pale, ndio rafiki yangu sana kipindi hicho. Naye akajaga akaniambia, mwanangu wewe kwa nini usiende pale Aliliami kwenye Vituko Show? Mbona mwanangu comedian moja mzuri sana. Wakati huo nilikuwa na maisha magumu sana, imenifanya nikae juani napambana kwa hali na mali. Mshikaji.
Kupambania kile kitu ambacho unakipenda na ni ndoto yako.
Ya, kwa hiyo kazi zingine nikawa sifanyi, namwachia mtu library, lakini ukienda unakuta 2000 3000. Jamaa siku hiyo akanipigia simu, njoo, nikaenda. Baada ya kukutana naye akaniambia, mwanangu wewe una shida gani? Nikamwambia kwanza mwanangu hapa nilipo kodi sina. Jamaa kweli alinipa mimi laki 90,000 nilipe kodi, 10,000 nisaidie kula, akanipa na wazo la kwenda Liliami. Kweli nilienda pale nikakutana na bosi. Bosi sasa kipengele alichonipa na aliniomba nimchekeshe kwanza yeye.
Yaani umchekeshe.
Ogopa sana mtu anakuambia au simchekeshaje, nichekeshe mimi.
Na mpaka acheke.
Na mpaka acheke kweli.
Asipocheka.
Ndio interview yenyewe hiyo, maana sipocheka kazi una. Basi nilifanya hivyo, basi yule bosi akanikubali, akaniambia basi sawa, wenzako wako Tanga. Ilikuwa mwezi wa pili nakumbuka, mwaka 2011. Wenzako wanarudi mwezi wa sita, kwa hiyo mwezi wa sita wewe njoo. Basi nilivyokaa wiki moja alinifuata Mama Kawele. Nikaenda naye Morogoro, nikafanya naye filamu kwa sababu pale nikawa na direct watoto. Nikaenda kule nikafanya naye filamu, nikarudi kweli, nikarudi sasa kutoka Kitunda nikahamia nyumbani Ilala hapa. Nikarudi nyumbani kwa sababu maisha pia alinipiga, kwa sababu akili yangu yote niliwekeza kule.
Kwenye sanaa ukiangalia maisha yanataka ule, ulipe kodi.
Kwa hiyo ikabidi nirudi nyumbani, nikarudi nyumbani. Nilivyoacha vitu ndio siku nikaenda na Mama Kawele huko. Nilivyorudi nikakaa kama wiki mbili hivi, nikaenda tena Liliami pale Liliami. Nilipofika wakaniambia kwamba bwana wameshafanya nini? Wameshafika. Umeona? Kwa hiyo kama wamefika kesho njoo. Kweli kesho yake nikaenda, lakini nilivyoenda mimi ilikuwa nimeenda pale mida ya saa 4. Akaambia pale wenzako washaondoka asubuhi saa 2 kwenda location. Basi sasa siku hiyo ndo napita sasa najiuliza mimi kesho nakwenda naenda kufanya nini? Nikiangalia wenzangu pale makomedian kila mtu ana staili yake. Marehemu Eliki.
Kila kitu anakuja na staili yake ya uigizaji wake.
Ya, Marehemu Eliki alikuwepo, Marehemu Shalo, Kitale, Mzee Majuto marehemu naye alikuwepo, Marehemu Mapembe, Mo.
Na vipi ukiangalia mtazamo wako, yani vile ulivyo wewe na wale, ulikuwa unaona nini? Changamoto gani hapo ulikuwa unaipata?
Nilipata wakati mgumu sana kwa sababu wenzangu walikuwa tayari wameshahiti. Kwa mimi najiona kama ni mtu ambaye chipukizi, so natakiwa kwenda kufanya nini? Cha kwanza kabisa nichukiwe na wao, Nipendwe na mashabiki. Cha kwanza nilichokuwa nimekiplan. Kweli nilikuwa nimetafuta style moja hivi. Ukipita huku chini huku wanaita nini hapa, Sukita. Nilikuwa natembea peke yangu pale natafuta style. Ndipo si niliongea nini ikanasia hii kidogo. Nikaona hapa hapa sawa. Kweli nikaenda siku ya kwanza location, mzee Majuto akaniita kwa sababu alikabidhiwa yeye. Aniangalie kama niko fresh. Basi nifanye kazi pale. Kweli nimefika, mzee Majuto akaniita kwenye sini, tukacheza. Tulivyocheza mimi kuongea, mzee Majuto alipiga kati kwanza. Akakaa chini. Akacheka sana.
Yaani kwa ulichokiongea kilimfurahisha kiasi kama mpaka akasema hebu kati kwanza andike.
Watu wakamuuliza vipi? Sasa jamani, mimi nilijua staili zimeisha. Dogo tuendelee. Basi tukashuti, tukamaliza kweli. Nikapata ajira pale, wenzangu wakatangulia Mbeya, mimi nikabaki Dar. Lakini mwisho wa siku wameenda Mbeya, mimi walinikuta. Yaani walinikuta kivipi? Mimi niko Dar, lakini kule jina langu lishafika kwamba kuna mtu anaitwa Kidogo. Mzee Majuto akaona da udogo huyu. Sawa. Akamwambia bosi, mzee Majuto akanifuata mimi Dar. Nikatoka nikaenda kambini Mbeya. Kwa nikafanikiwa, nikatoka Mbeya nikaingia Tanga, nilipofika Tanga nikaacha kazi sasa pale ikabidi nijitegemee mwenyewe, na mpaka sasa hivi naweza nikasema alhamdulillah, mimi ni chief executive wa kampuni ya Kidogo The Zero Film. Mimi ndo kila kitu sasa hivi, na mimi na kampuni yangu na vifaa vyangu, nina wasanii wangu, nafanya kazi
Kwa sasa unafanya kazi kwa uwezo wako, Mungu amekusaidia.
ya sana.
Sasa nataka kujua kipindi ambacho unasota na sanaa, unahangaika, ufanyi kazi, unahangaika na sanaa, hukuwahi kukutana na changamoto ya mahusiano kipindi hicho? Yaani mahusiano yakakuvuruga, sanaa ikakuvuruga.
Changamoto hiyo ilikuwepo kwa sababu wakati naingia Vituko Show kuna mwanamke ambaye nilikuwepo naye na nilimpenda tena vizuri tu, wengi walikuwa wanamjua, tuliachana. Lakini baada ya mimi kuonekana kwenye TV basi alirudi upya.
Pesa, maokoto, tabia ya wanawake. Wanawake wengi wanapenda sana maokoto.
Au maarufu. Maana sasa kwa sababu hadi wenzake kipindi hicho alikuwa ni mwanafunzi alikuwa anasoma, lakini kwamba mimi nilikuwa na malengo naye, kwa hiyo nilikuwa namsubiri amalize shule, lakini mwisho wa siku akaanza kumuita yeye Kidogo sasa.
Mama Kidogo.
Wanamuita hivyo Kidogo. Kwa hiyo na hata yeye mwenyewe pia alipenda ile kazi ambayo mimi nilikuwa nafanya. Kwa hiyo mwisho wa siku tukarudiana, tukaenda, tukafika huko. Changamoto zipo za mahusiano, kama vile Mbeya nilishapataga mwanamke tukagombanaga na marehemu Kinyambe pamoja na Kitale, lakini ugomvi ulikuwa mimi na Kinyambe, lakini Kitale aliuingilia tu kwa sababu yeye alikuwa anajiona bouncer, mwili mkubwa. Kwa hiyo aliamua tu kuingilia kwa akili zake zilivyokuwa zinamtuma.
Na wanawake wa Mbeya mashallah.
Ndo hivyo sasa. Kinyambe yeye aliingia mtumbu wa vibwengo. Umeona? Kwa hiyo yani yeye alichokifanya kwenda kumtongoza mwanamke ambaye mimi nipo naye katika mahusiano. Na yule mwanamke mimi alikuja alinieleza.
Tale.
Baada ya kunieleza tunaenda location, tupo kwenye gari, kabidi mimi nitume salamu. Jamani kuna 1 2 3, unapoenda kutongoza usiende kutongoza kumkandia mwenzako. Kitale alikuja juu.
Yaani ni vijembe juu juu. Hujataka kumfikishia direct.
Sema nani? Nikamwambia mwenyewe anajijua, mamako sijui ni na nini.
Kawaka sasa.
Matusa atoka wapi? Kwani ni wewe? Sio wewe, ila mwenyewe anajijua. Kakunja ngumi. Tuko Mbeya hapo, Mama Joni pale wanaita. Ilomba. Kakunja ngumi mshikaji. Kabidi gari lisimamishwe pale. Ngumi ziliki. Kana ni utoto tu unamsumbua japo kwa mtu mzima. Ni mtu mzima alikuwa nao ni mwili tu, lakini mimi niliona akili bado za kitoto.
Kwa hiyo huyo mwanamke ulifika naye wapi?
Baada ya hapo nilikuwepo naye sana Mbeya, lakini mimi baada ya kuondoka yeye kuja Tanga sasa. Yeye mwenzangu nyuma kaolewa. Basi.
Nauma.
Ni kawaida unajua kwa wanawake. Unajua wanawake wa sasa hivi hata ashuke Yesu sasa hivi au mtume amuoe kesho anaachika.
Sasa nataka kujua katika kipindi ambacho unaanza sanaa, umesema ulikuwa bado ni mwanafunzi. Wazazi walikuwa wanaonaje lile swala?
Wazazi hawakujua kwa kweli, wazazi hawakujua, lakini ilikuwa ni siri yangu mimi shuleni, lakini baba alijua kwa sababu wakati naondoka naenda chuo kikuu nilikuwa namuaga. Kwa sababu ilikuwa ni mambo ya shuleni.
Hivi ulifikiri itatokea shida gani kama mama akijua? Maana mama na shule ni vitu yani hataki mchezo sana mama. Ulifikiria nini kama mama angejua, mama angefanya nini?
Kwa sababu mama mimi kwanza ni kipenzi chake cha kwanza. Cha pili kwamba wao wenyewe mama kwa shuleni mama kuongea, lakini nilipokuja kuachaga kazi hapo Vingunguti, kiwanda cha kutengeneza soda, pale mama ndo alipowaka. Yaani unaacha kazi ya maana kwa ajili ya vitu kama hivi. Lakini mwisho wa siku mama alivyoona kwamba ile ngoma ishaingia kwenye damu, basi mama mpaka leo hii mimi ni shabiki yangu namba 1.
Ni kila kitu.
Yaani mpaka saizi mama yangu mimi ni shabiki yangu namba 1, babangu ni shabiki yangu namba 2.
Okay, ushauri kwa vijana wale wanaokata tamaa kuhusiana na swala zima la sanaa.
Wakate tamaa tu, kwa sababu wakikata tamaa tutakuwa tumepungua.
Mko wengi sana.
Tuko wengi sana. Kwa hiyo watakaokata tamaa wakate tamaa tu, ili wengine tufanikiwe. Ila sio jambo la kukata tamaa. Kwa hiyo kama mtu anaamua kukata tamaa basi ana shughuli nyingine. Kwa hiyo kama anataka kukata tamaa akate tamaa tu. Mimi namshauri akate tamaa, hata muda huu akate tamaa ili sisi tupungue, wengine tuendelee kufanya mambo mengine.
Na katika wasanii wa comedian au wa vichekesho ambao unamkubali sana mpaka leo ni nani?
Wapo. Kwanza kabisa mimi katika comedy hizi kwanza namkubali sana Mpoki. Mpoki namkubali sana. Namkubali kwa sababu katika watu ambao nawaelewa, yani wanafanya comedy ile ambayo ni real, yeye ni mmoja wapo. Na pia wengine wapo nao wakubali ambao najua kabisa huyu nikisimama naye mimi na bato naye. Hao ni wako wengi, japokuwa sijafanya nao kazi kivile. Unajua mimi niko mimi kama mimi. Mimi ndo nawashirikisha watu, ila watu mimi hawanishirikishi. Umeona? Na ndio maana wengi unawaona kwenye kazi zangu. Umeona? Kwenye kazi zao mimi unioni. Kwa hiyo mimi Sio mtu mkubwa, yani kiukweli kwamba sisi Bongo tuna kitu hiki.
Wewe mtu mkubwa bwana.
Kwa nini? Yule bwana, yule fundi. Yule bwana mimi simtaki, akija hapa ataniharibia shughuli. Wengi wanapenda wachekeshe wao au wao wajulikane kwamba wanaweza. Sijui umenielewa? Lakini mimi kama mimi naweza na imani na nitafaulu, nitafikia sehemu nzuri.
Umemtaja Mpoki, nataka kujua yani ni kitu gani unakiona wewe unacho, yani ile uniqueness, yani wewe unacho Mpoki ana na ambacho Mpoki anacho wewe huna.
Labda kwa pale mimi naona labda unajua kwa Mpoki ambacho yeye anacho mimi sina, hakuna, na wala nilichokuwa nacho mimi yeye, mimi ni muongeaji na ni muongeaji kweli kweli, na Mpoki naye ni muongeaji, na Mpoki naye ana uwezo wa kucheza hata maimu, na mimi na uwezo huo. Kwa hiyo mimi naona kabisa hata siku nikija kukaa naye tutamechi, kwa sababu alichokuwa nacho yeye na mimi ninacho, na nilichokuwa nacho mimi yeye anacho, ila tu labda nyota tu ndo zimetofautiana.
Wengine wanatembelea nyota za ving'aksi. Usiambiwe hivyo inauma. Sasa nataka utupatie ile staili kidogo ile ya kidogo ile. Mtazamaji asikie aone manjonjo ya kidogo.
Bwana, yani sika nusu sika robo kidogo. Naitwa Kidogo Zezilo, mtoto wa Mama Stamili kidogo, kutoka Sharifu Shamba Ilala kidogo. Ukiniita kubwa la Wambea hapa kidogo, ama mvulana wa kiume nakupa hapa tena kidogo. Bwana, tuko live kidogo.
Unatumia jina gani Instagram, YouTube? Yaani akaunti zako zote za jina gani watu wapate kukufollow na kutazama waone?
Okay. Tukianza YouTube natumia Kidogo TV. Ukija TikTok natumia Babakili, Instagram natumia official Kidogo. Facebook kuna Kidogo Zezilo, kuna Kidogo Ze Mtambo, kuna Kidogo Baba Taina.
Hiyo mtambo hiyo.
Wenyewe walishanipa hilo jina hilo.
Maana Kidogo tunashukuru sana.
Nami nashukuru pia.
Mtazamaji wa Ajira Zetu, kufikia hapo sina la ziada. Cha kufanya sasa, ukishamaliza kuangalia interview hii, usisahau kusubscribe akaunti zote mbili. Subscribe kwa Kidogo, subscribe kwenye Ajira Zetu TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification zetu zitakapoingia. Mimi ni Madam Glad Official na cameraman wangu ni Samuel.